Kipindi kilichopita tulikubaliana kwamba leo nitakagua notes zangu zote kuanzia mwanzo tulipoanza mpaka pale tulipoishia. Na tukakubaliana kwamba mimi siwezi kuwa naandika notes darasa la wenzenu kule nije niwaandikie na nyie. Tukakubaliana kwamba nyie mtaenda kuchukua notes kwa wenzenu. Sasa kama unajijua hujaandika notes zangu mpaka saizi, muda huu unaoongea, jijongee kwenye eneo lako, njoo mbele wa ubao.
God have mercy upon us.
Na masharti yangu ya kuandika notes nilielekeza, nikasema notes zangu unatakiwa uwe na peni mbili. Peni nyeusi unaandika kichwa cha habari, na peni ya bluu ni kwa ajili ya maelekezo na pointi kadhaa. Na zile notes zangu tulikubaliana kwamba leo ninavyokagua ninatakiwa nione tarehe ya leo. Kwa hiyo kama unajijua hujaandika notes zangu na hujafuata vigezo vya kuandika notes zangu, naomba usogee mbele. Usijaribu kufanya ujanja wowote ule, kwa sababu mwenzenu kule nimemkamata. Mwenzenu amejaribu kufanya ujanja, anadhani mimi sikupitia maisha ya shule. Na nilisema hizo notes zangu unatakiwa uwe umejaladia daftari. Kama hujajaladia daftari pia unasogea mbele.
Bas.
Ndio, unasogea mbele. Sasa wewe jaribu kufanya ujanja, chukua daftari la mtu ambaye yuko darasa lingine uje nalo hapa, ujaladie kama ambavyo amejaladia wenzenu.
I wonder.
Amechukua daftari la mtu mwingine akajaladia, akadhani mimi sitajua. Nikajua kwamba hili daftari sio lake. Ameweka tu jalada la kwake, ameandika jina, lakini daftari sio lake. Na wengine wamejaribu kunifanyia ujanja. Nakumbuka sentensi ya mwisho kwenye notes zangu ni effect of globalization in East Africa. Hiyo sentensi ya mwisho ndo natakiwa niione. Baadhi ya watu wamenifanyia pia ujanja kwenye hilo. Wameruka nafasi sentensi kote huko, wameruka nafasi, wameruka nafasi, wamekuja kuniandikia hiyo sentensi ya mwisho kabisa kwamba the effect of globalization in East Africa. So class, hayo yote mnayoyafanya ujanja mimi nimepitia. Kwa hiyo kama unajijua hujakamilisha notes zangu, sogea mbele hapo, kwa sababu nitakupiga fimbo ambazo ni uncountable stick. Kwa hiyo niombe, kama hujaandika notes, sogea tu mbele. Ukimya huu unadhihirisha kwamba wote mmeandika notes, si ndio?
Ah, mwalimu, mimi nilikuwa naumwa.
Wewe ulikuwa unaumwa.
Ndiyo mwalimu.
Acha ujanja, acha ujanja, unasikia? Chakubaru, acha ujanja. Baraka mwenzako ameumwa mwezi mzima, lakini amejitahidi, ameandika notes. Na yeye hajaandika tu notes, ameandika kila kitu, kila kitu. Kuhusu michoro amechora, kila kitu ameandika. Na yeye alivunjika mkono, lakini akasema siwezi kuacha kuandika notes. Ameandika notes zangu, na yeye ndo ameniletea notes zangu ofisini. We ni ugonjwa gani ambao umeumwa umekuzuia kuandika notes? Usiletee ujanja, usiletee ujanja. Naombeni notes zangu halo.